Dear sister, I want to say two things first. One, as I promised yesterday, I will try to give you my speech in Swahili. Second, I don't know if you know, during our tour, the visits, I have seen a lot of things, and I was trying to decide to change my speech because it's the standard, the higher level of the maonyesho. I believe that this speech, it's too small for that. But I will try to maintain because I learn from Swahili, haraka haraka haina baraka. First of all, also let me try, I will try this in English because my colleague, they have to understand. I'm here with the two ministers, Minister Inspector Ronda, the Minister of Interior, Port Levantar. Minister Josephina Mpelo, the Minister for Veterans. And I have also, as you know, two deputy ministers, one Gonsalves, as you know already, for Foreign Affairs and Cooperation, and the Minister Ludovina, Industry and Trade, Deputy Minister, as I say. But another thing is what we have here together. For my delegation, I have 4 MPs, wabunge, from 3 benches. As you know, the Mozambican Parliament, we have bench Frelimo, bench Renamo, and the bench MDM. Those 4 belongs from 3 benches. Can I ask more? But something else, you know, Tanzania borders with the Cabo Delgado and the Niassa province. I brought with me the governors one by one. The governor from province of Niassa, the lady, Judith. She's Yao. She can speak Yao from Songea, like I believe from. And there's also I have the governor from province of Cabo Delgado, Tawabu. And this one can speak Swahili, Kimwani, Makua, Makonde, everything. Yes, thank you, President. This is what I wanted, first of all, to introduce you. Mheshimiwa dada yangu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar na Jamhuri ya Msumbiji, Waheshimiwa mabunge wa serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Msumbiji, wajasiriamali na wafanyabiashara mashuhuri kutoka Tanzania na Msumbiji na nchi nyingine waliopo hapa, washiriki wapendwa, waongezi wote, mabibi na mabwana, ni kwa furaha kubwa ninajiunga na maonyesho ya biashara ya kimataifa hapa Tanzania, na naianza hotuba yangu kwa kutoa shukrani kwa dada yangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa wema na fursa aliyetupatia ili tuweze kuja kushuhudia uzinduzi wa toleo la 48 la maonyesho haya maarufu ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Tunatambua kuwa haya maonyesho ni jukwaa linalowaleta pamoja waonyeshaji, makampuni, Na wajasiriamali ya mbalimbali kutoka Tanzania, kanda hii ya Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia mzima kwa ujumla, ambalo kwa pamoja litatuwezesha kukuza na kuimarisha uhusiano.